Rais wetu kama mama mfalme wa Yemen wa zama hizo Balqis, alikuwa ni mwanamama, alikuwa na hikma, alikuwa na busara, ndiyo sawa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa nini tusimwombee dua? Kwa nini tusimwombee baraka mama yetu huyu? Rais wetu wa jamhuri, mama yetu mchapakazi, kipenzi cha Watanzania, lakini kuliombea amani taifa yetu. Tumefanya dua kwa ajili ya wazee wetu, mamufti wetu, viongozi mbalimbali, maustadhi, mashehe ambao wametangulia mbele ya haki. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe, awaondoshe adhabu za kabri, ajalie ndani ya kabri zao iwe ni viwanja vya peponi. Lakini pia ni kumwombea Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie wawe na afya njema, Mwenyezi Mungu awape hikma katika uongozi wao, Mwenyezi Mungu awape baraka ndani ya nchi, Mwenyezi Mungu aondoshe maradhi na magonjwa ya mlipuko, Watanzania wapate amani, Watanzania wapate utulivu. Lakini pia ni kuiombea nchi yetu. Hatuna nchi zaidi ya Tanzania, kwa hiyo ni lazima tuiombee nchi yetu. Ndiyo sababu mwakilishi wa rais wetu, mkuu wetu wa mkoa Dr. Francis Michael amekuja ili ashiriki nasi katika dua hii ya kumwombea rais wetu wa jamhuri, ya kuiombea nchi yetu. Tuwe ni wazalendo kwa ajili ya nchi yetu, lazima tuwe ni wazalendo kwa ajili ya taifa hili, kwa sababu hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Amani hii tulionayo lazima tuitunze, lazima tuone namna gani amani hii inaendelea, na tusiweze kukubali kushawishiwa kwa lolote kuona amani hii ya nchi yetu ina. Tunatoa shukurani za dhati kwanza kwa Mheshimiwa Rais kwa kukuteua wewe. Hakika hajakosea, hajafanya vibaya, yani amepatia mle mle. Maana kanisani upo, msikitini upo, kote, yani wewe ni waote. Na ndo inatakiwa kiongozi wa serikali awe hivi, awe wa Wakristu, awe wa Waislamu, awe wa wapagani, kote yeye awe. Lakini wale viongozi ambao wanatubagua, mheshimiwa, hebu awaangalie basi hawa. Mheshimiwa Rais, kuna baadhi ya viongozi wa serikali wanawabagua Waislamu.
Waislamu wote wa mkoa wa Songwe kwa ujumla, kwa kuwashukuru kunitambua nije leo tusome dua, na niseme mmefanya kazi nzuri kuwakumbuka ndugu zetu waliokwenda mbele za haki, lakini pia kuwakumbuka viongozi wetu. Ni jambo jema sana kuombea dua viongozi wetu wa taifa. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa, na kwa sababu hiyo tuna wajibu wa kuombea dua viongozi wetu Dr. Samia, makamu wa rais Dr. Mpango, lakini pia na waziri mkuu Kassim Majaliwa na viongozi wote kwa ujumla. Mimi niseme mmefanya jambo jema sana, na mimi niko pamoja na nyie na uongozi wote wa mkoa uko pamoja na nyie. Sema jambo la kuiombea amani Tanzania. Amani ni jambo la msingi. Dini ya Kiislamu ni dini ya amani. Kuna mifano mingi, iko mifano kwenye hadithi, iko mifano kwenye Qur'an tukufu ya kuonesha kwamba Uislamu ni dini ya amani, na mnaposomea, mnaposali, msali ya amani, kwa maana amani mkoani kwetu, amani Tanzania, amani duniani. Mnafanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelielekeza. Sheikh Batuza, shehe wetu wa BAKWATA, nilitoa maelekezo nikasema, nikawapa wakuu wa wilaya maelekezo, nikawaambia nataka mnitengee viwanja vya kujenga misikiti katika kila wilaya.
Takbir.
Kweli si kweli, Sheikh?
Mkuu aliniunganisha moja kwa moja na mkurugenzi, anampa maagizo na mimi nasikia.
Na Nikamwambia tukishapata viwanja nitasaidia kutafuta wadhamini wa kutujengea misikiti. Takbir! Dini ya Kiislamu ni dini ya amani. Dini ya Kiislamu tuna wajibu wa kuisambaza mkoa Songwe kote. Na ndio maana nikatoa maelekezo, ile misikiti iliyoko Songwe, misikiti iliyoko Ileje, mashehe haitoshi. Na mnapotaka msaada kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, njooni mnaambia mtapata msaada. Tuendelee kumwombea rais wetu, amefanya kazi kubwa, na mtusaidie popote tunapokwenda kumtangaza Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Shule alizozijenga ni nyingi sana, na si wote tunaona. Vituo vya afya ni vingi, mpaka vingine vinakosa madaktari. Kweli urongo? Barabara ndio kila siku tunaona zinatengenezwa, sio? Tunaelewana? Kwa hiyo mimi nafikiri kina mama, maji ilikuwa shida hapa. Sasa hivi Tunduma najua kuna shida ya maji, lakini niwaambieni kuna magari yako matatu hapa ya kuchimba visima, lakini bado kuna mradi wa bilioni nyingi za fedha za kutoa maji Mto Momba huko, ambayo yanakuja moja kwa moja wapi? Tunduma, kuwasaidia mama zetu kuwatua ndoo kichwani. Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa wa kumwombea Mheshimiwa Rais wetu, lakini pia kumsemea. Tumsemee, tusione aibu kwa sababu kazi kubwa kaifanya. Tusione aibu kumzungumzia, kumsemea Mheshimiwa Rais wetu. Kafanya mambo makubwa na tunayaona.
Tunakuomba ya Rabbi, ijalie nchi yetu kila lililo la heri, uinusuru na shari zote, ukinge na balaa, homa na ya mbali na ya karibu. Ya Rabbi, mjalie rais wetu Samia Suluhu Hassan afya njema, umnusuru na shari zote, umpe kila la heri, umpe hekima, busara katika kutekeleza majukumu yake. Ya Rabbi, wajalie viongozi wote wa Tanzania afya njema, wanusuru na shari zote, wakinge na husuda. Ya Rabbi, tunakuomba wajalie wananchi wote wa Tanzania afya njema, wanusuru na shari zote, wape kila lililo la heri kwa rehema zako na kudra zako. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.